Habari za wakati huu mwanafamilia wa Success Path Network, Each One Teach One. Naitwa Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia, Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Leo nataka ni kudokeze tujifunze kuhusu namna ambavyo unaweza ukaichangamsha akili yako. Kuna watu ambao naamini wamepitia changamoto nyingi sana, yani wameteseka sana. Yani kuna watu wana stories zinatisha wewe, ukikutana nao wanaweza kukutisha pia na wewe ukatishika ukasema kumbe mimi sijapitia changamoto, huyu jamaa ni hatari kweli kweli. Sasa kisaikolojia huwa kuna mind hacking strategies ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kuboost akili yako na kufanya uchangamke, utoke katika hali ya kupooza pooza na uwe mtu tofauti. Sasa njia ya kwanza ambayo inaweza kuchangamsha au kuchangamsha ubongo wako, cheza magemu. Jamani, kucheza magemu sio utoto. Kama utapata nafasi ya kuweza kudownload baadhi ya games kwenye simu yako, download, cheza. Zinakufanya uweze kuwa activated, active. Yaani uzuri kuhusu magame ni kwamba kuna kemikali ndani ya ubongo wako inaitwa dopamine. Hii inaitwa reward and craving hormone, ambayo kazi yake ni kuweza kukutengenezea wewe exciting experience ya kuweza kusubiria reward, matokeo. Sasa mara nyingi tunapokuwa tunafanya vitu na kutarajia reward, hii hormone ndio huwa inakuwa produced. Na ndio maana sisi maisha yetu mengi ambayo tunaishi huwa tunasubiria mrejesho wa kitu bora ambacho hatukijui kiweze kutokea kwetu. Na inapotokea huwa tunafurahi sana. TD Jakes anakuambia enjoy the journey, not the destination. Enjoy the process. Furahia wakati huo. Enjoy, cherish, be flamboyant. Sasa unapokuwa unasema I don't want these games kwa sababu mimi ni mtoto, mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima, siwezi kucheza michezo ya kitoto. Wao ni watoto wadogo. Unakuwa unajikosea. Kuna muda you should let that kid within you out to cherish. Lazima ufurahi. Furahia wakati husika. Enjoy the moment. Lakini pia ni wewe kuweza kujifunza lugha mpya. Sio lazima ujifunze lugha mpya, pengine unaweza ukajifunza misamiati mipya miwili tu angalau kila siku. Learn new vocabulary. Lengo ni kuweza kuchangamsha ubongo wako uweze kuwa active. Ukijifunza misamiati miwili, akili yako itakuwa active. Lakini sio hivyo tu, utaanza kujifunza namna sahihi ya kuongea. Utakuwa sophisticated, intellectual. Basi jaribu hata Kiingereza, learn to speak even English. Chinese, French. Hii itakusaidia kuweza kujua ni kitu gani ambacho unaweza. Jaribu, jaribu. Fanya. Lakini pia njia nyingine ambayo inaweza kuboost akili yako na kuweza kukuweka sawa ni kuweza kusafiri. Travel. Safiri. Niliwahi kuzungumzia namna za kusafiri. Sio lazima usafiri pengine kutoka eneo moja kwenda lingine. Soma vitabu. Learn books. Kuna vitabu vingi vya kusoma, sio kila kitabu kinafaa kusomwa. Soma vitabu ambavyo vinastahili kusomwa. Kuna vitabu vingine vitakupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo soma vitabu ambavyo vinastahili kusomwa. Kama utahisi kusafiri kwako kwa kusoma vitabu hakujatosha, safiri sasa katika namna ya kusafiri kweli kweli, hama. Yaani unakuta mtu mwenyewe unajibailia, hata wewe mwenyewe unajibailia. Si usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unakuta unakaa wilaya moja, sehemu zingine huzijui. Safiri basi, nauli 400 500, safiri kwamba kila Jumamosi nitakuwa naenda kijiji ambacho sikijui. Nikifika kule naangalia mazingira, itakusaidia. Kama una uwezo wa kusafiri mikoani na nauli ya mikoani na basi, upo tayari kukaa masaa 8, safiri. Kama una uwezo wa kusafiri na daladala, safiri. As long as you travel, safiri, safiri, safiri. Jambo lingine ambalo pia inaweza kusaidia kuweza kuku-activate akili yako ni kuangalia movies. Yaani usiwe down umekaa tu mwenyewe nyumbani. Bwana mimi nahisi yani kila kitu siwezi. Wewe hakuna mtu ambaye hawezi kila kitu, ni kwa sababu haujajua ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye. So, angalia angalau movies ambazo zinaweza zikakuchangamsha akili. Unajua kuna choices. Sio kila movie inaweza kukufaa. Angalia ambazo zinaweza kukuboost wewe, kwa sababu sisi tuna preference, tuna machaguo. Kuna mwingine anapenda movies za Kihindi, kuna mwingine anapenda movies za nini. Sasa angalia unavyochagua visitengeneze some sort of addiction. Kama nilivyokuambia kuna kemikali ya dopamine ambayo hii pia ni chanzo cha uraibu, addiction. Sasa ni bora uwe addicted katika mambo ya maana, sio katika mambo ya kijingajinga. Unakuta mtu yupo addicted kwenye yupo addicted labda na kuhonga.
That's a bad kind of addiction. Addiction na ulevi. That's bad kind of addiction. Addiction na uzinzi. That's bad kind of addiction. Addiction na kutukana watu. That's bad kind of addiction. Kitu kingine pia ambacho nataka nikwambie ni kwamba mfumo wako wa akili au kamusi yako ndani ya ubongo ina uwezo wa kuhifadhi maneno 35,000. Brain dictionary. Sasa hii ikishajaa, kinachotokea huwa akili inazidiwa. Unapata migraines, ubongo unauma, akili ina, yani ubongo unauma sana. You feel overwhelmed, yani unahisi kama kila kitu kiko worsened. Sasa ili uweze kusolve au uweze kupata resolution ya hicho kitu, lazima uanze kufuta baadhi ya misamiati. Unafutaje? Kwa positive talking therapy. Self talk. Pata muda wa kujinenea mazuri kuhusu wewe. Lazima zile vocabularies ambazo ni mbaya uzifute, delete all vocabularies. Nadhani kwa haya machache kuna kitu fulani ambacho unaweza kuwa umejifunza. Basi follow me Instagram kalungu_psychomotive, follow me Twitter Kalungu Psychomotive, Facebook Kalungu Psychomotive, LinkedIn Kalungu Psychomotive. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa Kalungu Psychomotive. Search Kalungu Psychomotive, subscribe pale. Unaweza pia ukapata ushauri wangu personal moja kwa moja kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Sina la ziada zaidi ya hapo, nikutakie wakati mwema. Asante.